Baada ya kupitia nyaraka na taarifa mlizonipa na kuzunguka kwenye maabara zenu, nimebaini vitu vikubwa vitatu. La kwanza kwamba serikali imewekeza sana vifaa vya gharama kubwa, na kwa hiyo uwekezaji huo unahitaji utumiwe kwa makini na pia mtunze vifaa hivi kwa sababu uwekezaji huo ni mkubwa sana. Lakini la pili, nimeona kabisa kwamba kuna timu ya kazi ambayo ina uzalendo wa hali ya juu sana, na nisisitize kabisa kwamba kwa uzito wa majukumu yenu, swala la uadilifu, swala la uzalendo ni jambo muhimu sana. Nchi inabadilika na mahitaji yanabadilika, bado serikali inahitaji kuendelea kuwekeza zaidi katika kuhakikisha kabisa kwamba idadi ya watumishi inakuwepo ya kutosha, mafunzo ya watumishi wenyewe yanaendana na mabadiliko na wakati, lakini pia vitendea kazi na rasilimali za kibajeti na zenyewe kuongezeka. Mpango wenu unaoanisha majukumu yenu na ahadi zilizoko kwenye Ilani. Hili limenifurahisha sana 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 sana. Kila jambo kama hili linahusu mazingira, mmekwenda kwenye eneo la mazingira na mmeonyesha majukumu yenu na mnavyojipanga kutekeleza hivyo. Maeneo ya haki jinai, maeneo ya utafiti, maeneo ya ubunifu, maeneo ya teknolojia, maeneo ya milipuko ya magonjwa, uchunguzi mbalimbali, tulivyoahidi kupunguza kesi mahakamani, mmeonyesha nafasi yenu. Kwa kweli hili limenipa faraja sana, na nitoe wito pia kwa watumishi wote wa serikali na viongozi wote wa idara, wizara na mamlaka na taasisi mbalimbali za serikali, kwa kweli kutumia mwongozo wa Ilani katika mipango yenu ya kila siku, ya kila mwaka, ya miaka 5 ijayo.
Tunashukuru kwa kutenga huu muda kuweza kuona taasisi hii, taasisi ya serikali inavyotekeleza majukumu yake. Na kama ulivyotuasa sisi tunasema haya uliotuasa, mimi kwa niaba ya wenzangu kama mtendaji mkuu nitafikisha salamu zako kwa watumishi wote, kwa management, ili tuweze kuendeleza haya tunayoyafanya, lakini tunachukua kwa uzito mkubwa haya uliosema ya uadilifu, uzalendo, utunzaji wa vifaa na mafunzo na utoaji wa elimu kwa umma.